Rahmani Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyil mukhtar sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa utukufu wake kutukutanisha siku tukufu yaumul jumua, si kwa nguvu zetu na si kwa utashi wetu, isipokuwa ni kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Ni mimi mtumishi wenu kijana wenu Ahmed bin Muhammad Kandauma. Mada yetu ya leo, sote tutakufa. Mada yetu ya leo, sote tutakufa. Hili ni jambo la msingi sana katika maisha ya mwanadamu yoyote anapokuwa katika ulimwengu wa dunia. Mwanadamu yoyote anatakiwa afikirie, lakini pia anatakiwa apate mazingatio makubwa kuhusiana na suala zima la kufa. Ikiwa sote tutakufa, je, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, ulijiuliza katika nafsi yako, lakini pia ndani ya moyo wako ukajiuliza, ipo siku na mimi nitakufa. Hii ni hatua ya kwanza katika hatua kubwa. Kwanza ni kufikiria kuhusiana na suala zima la kufa. Ili tuweze kuishi katika ulimwengu, lazima tujue ipo siku tutakufa. Inawezekana saa, lakini pia inawezekana wiki, lakini pia inawezekana mwaka, au inawezekana sasa hivi ukafa. Hilo unalitambua ndani ya akili yako, lakini je, hushawahi kufikiri kuhusiana na suala hilo la kufa? Ikiwa sote tutakufa, haijalishi ni nani, haijalishi una nafasi gani, haijalishi una nini, haijalishi una kitu gani, haijalishi wewe ni nani, umauti unamchukua yoyote ikiwa wakati wake umefika. Je, uliwahi kulifikiria hilo? Uliwahi kulikumbuka hilo la kuhusiana na suala zima la kufa? Ikiwa ulilifikiria hilo, basi wewe ni mtu makini sana katika ulimwengu tuliokuwa nao. Lakini pia kule kukumbuka kwako umauti ni jambo la msingi sana, kwa sababu utaishi kwa tahadhari, kujua inawezekana kesho au kesho kutwa au mwakani naweza mimi nikafa. Leo hii wamekufa watu ambao tuliwatarajia kupata mafanikio yao ya kesho na kesho kutwa, lakini pia inawezekana tuliwatumia katika mifumo ya akili zao, ya elimu zao, lakini pia inawezekana walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa, lakini pia inawezekana walikuwa wakiishi na jamii nzuri, lakini pia inawezekana walikuwa ni viongozi wazuri wa kuwaongoza watu, lakini Allah kwa utashi aliweza kuwachukua. Na mtu wa kwanza ambaye lau kama ingelikuwa dunia inaendelea kuishi, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye angekuwa daiman dawaman ila yaumil qiyama, kwamba mtume angekuwa ni mwenye kudumu na kuwepo. Lakini pia mtume naye amekufa, mtume naye amekufa, lakini pia hata mimi, hata yule, hata nani, naye pia atakufa. Mwenye akili timamu, hasiyokuwa na akili timamu, mwenye udhaifu wa mwili, mwenye udhaifu wa mali, mwenye udhaifu wa kila kitu, naye pia itafikia wakati atawekwa sehemu ambayo atapata udhalili mkubwa, atadhalilika, kwa maana ataenda kuweka katika ardhi, ataenda kuwekwa katika kaburi na kuwekwa katika mwanandani. Sote tutakufa. Allah tabaraka wa taala analieleza katika Al-Qur'an Al-Karim, katika surati Ar-Rahman. Allah anatueleza, subhanallah, Allah tabaraka wa taala anaonyesha ufundi wa hali ya juu katika kutueleza katika sura hii, ili tuweze kutanabaika, tuweze kupata mazingatio ya kujua nasi tutakufa. Allah anasema, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah tabaraka wa taala anasema kullu man alaiha fan, Kila kilichopo chochote fan kitakwisha kabisa, kitakwisha kabisa. Uwe nani, uwe na nguvu, huna nguvu, uwe na akili, huna akili, uwe mume, uwe mke, uwe baba, uwe mama, uwe kijana, uwe mtoto, uwe mzee, uwe ajuza, wewe naye pia utakufa. Sote tutakufa. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema kullu man alaiha fan, kila chochote kilichokuwa juu ya ardhi kitakwisha. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na itabaki dhati ya Allah tabaraka wa taala, kwani yeye ametukuka, lakini pia yeye ndiyo mshindi. Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo ambaye atakayebaki katika ulimwengu huu tuliokuwa nao, na itabaki dhati ya Allah tabaraka wa taala. Sote kabla ya kuumbwa mwanadamu, ardhi na mbingu zilikuwa zimefungamana. Allah alipomleta mwanadamu akaziachanisha na kumweka mwanadamu katika ulimwengu wa ardhi. Lakini pia mwanadamu huyo huyo atambue katika fikra yake na ajue ipo siku yeye atakufa na ataisha kabisa, maana katika ulimwengu wa ardhi kutakuwa hakuna chochote isipokuwa itabaki dhati ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mbora katika wabora, yeye naye pia leo hii yupo katika tumbo la ardhi. Je, mimi na wewe hivi hatufikiri, hivi hatutanabai kwamba ipo siku na sisi tutakufa? Ipo saa, upo mwezi, upo wakati na sisi tutakufa. Na si kulaumiana, kwa maana kifo si sehemu ya kulaumiana ukamuona kana kwamba mwenzio hana akili. La, subhana almaula, wewe naye pia utaondoka. Wakati wako ukifika utaondoka. Je, ulilifikiria hilo la suala zima la kuondoka? Ulikumbuka hilo la suala zima la wewe kuwa ipo siku utakufa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika Sunan Tirmidhi, hadithun hasan, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutueleza umma. Hadithi ameipokea Abu Huraira. Qala Rasulullah, akthiru dhikra ha dhamil alladhat almaut, akthiru dhikra ha dhami ladhati almaut. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tukumbuke, tukumbuke sana ukumbusho ambao utatusababishia kukata ladha, ladha ambayo itakwisha. Kila mtu ndani ya mdomo wake, ndani ya ulimi wake ana ladha. Allah ameweka ufundi wa kuwa na ladha, kwa maana ukipata kujua kitu hichi ni kitamu, ni lazima ukionje ndio utajua utamu wake. Basi pia Allah anatumia, kwa maana umauti ndiyo kazi yake kuukumbuka, kwa sababu kazi ya umauti ni kukata ladha. Kazi ya umauti ni kukata ladha. Leo hii tumefiliwa na wale ambao tuliokuwa tunawapenda sana. Kule kufiliwa kwetu nao kwa sababu tulikuwa tunawapenda, ndio maana Allah amewaondosha. Kwa hiyo Allah amefarakanisha ile ladha yetu, yale mapenzi yetu kwao. Kitu gani kilichowafarakanisha? Kitu gani kilichowagawa? Ni umauti. Ndugu yangu, sote tutakufa. Tunatakiwa tujiulize kwa hali ya juu, tunatakiwa tukumbuke katika makumbusho yaliyokuwa kwa hali ya juu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza tena, kafa bilmauti mauidha, inatosha kabisa kuwa umauti ni mauidha, ni mazingatio ya hali ya juu. Ukitaka kupata mawaidha ya hali ya juu, basi ndugu yangu ni kukumbuka umauti. Fikiri kila siku wakati unapolala, lakini pia wakati unapotoka kwenda kufanya mishughuliko yako, lakini pia hata unapokuwa unafanya kazi zako, hata unapokuwa unafanya haja zako za kibinadamu, inatakiwa ukumbuke suala zima la kufa. Sote tutakufa. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia amekufa, hivi mimi na wewe tuna thamani gani? Hatuna thamani yote. Anasema msemaji, lau kana dunya taishu hayyan wa baqiya lakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayyan wa baqiya. Lau kama dunia ingelikuwa hayyan wa baqiya, kana kwamba dunia ingekuwa ina uhai na kuweza kubakia, basi lakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayyan wa baqiya. Kwa maana hiyo dunia haina thamani kubwa kumpita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nayo pia hiyo dunia nayo pia itafikia wakati itakwisha. Dunia itakufa, hakuna chochote kitakachobakia isipokuwa itabaki dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau kana ingelikuwa kubakiwa, basi angelibaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume yeye ndiyo mbora wa vibora, mtume yeye ndiyo amiri wa maamiri. Leo hii mtume naye yupo katika ulimwengu wa ardhi, katika mwanandani wa ardhi, mtume ametulia. Vipi wewe ndugu yangu usiokuwa na fikra? Vipi ndugu yangu leo usiokuwa na mtazamo wa kugundua ipo siku na mimi nitakufa? Sote tutakufa. Hili tunatakiwa tulizingatie kwa hali ya juu. Tunatakiwa tuweke mfumo wa kukumbuka, mfumo ambao utatuletea utaratibu uliokuwa sahihi, utaratibu ambao utatufanya tuishi duniani kana kwamba sisi ni wasafiri. Tunajua wakati wote nitapanda jahazi na kuweza kuondoka. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ishi fi dunya kaannaka musafirun au abiri sabir, ishi katika dunia kana kwamba wewe ni msafiri. Msafiri yoyote kibegi chake kinakuwa kiko nyuma wakati wote, anajua mimi nitasafiri. Lakini pia kuwa kama mpita njia. Mpita njia yoyote ikipita sehemu, yeye hawezi kukaa wala kulala, yeye anakuwa ni mtu wa kupita. Na sisi tufikiri na kutambua katika dunia hii tuliyokuwa nayo tunapita, na kupita kwenyewe tutaelekea katika umauti. Umauti kila mtu utamfika, sote tutakufa. Hili ndio la kuzingatia. Haijalishi nani, haijalishi alikuwa nani, haijalishi amefanya nini, itafika wakati yeye atakufa. Kule kufa kwake kuwe ni mazingatio kwetu sisi ya kujitanabaisha. Inawezekana kesho nikawa mimi, au kesho kutwa akawa yule, au mtondogo atakuwa fulani, au mwaka fulani atakuja kufa mtu fulani, au mwaka fulani naye pia alikufa mtu fulani. Ili ndio jambo la kuzingatia katika ulimwengu tuliokuwa nao, ili tuweze kuishi kwa tahadhari katika hii dunia. Dunia tunatakiwa tuishi kwa tahadhari, kwa sababu sisi ni wasafiri. Wakati wote chombo kikiingia, tutaondoka kuelekea katika sehemu ambayo haina lolote. Leo hii utakiacha kitanda chako cha 6 kwa 6, utaliacha godoro lako lililokuwa zuri ulilolinunua katika makampuni yaliyokuwa makubwa, leo hii utakiacha. Utamwacha mke aliyokuwa mzuri uliomtolea mahari kubwa, lakini pia utawaacha watoto wako, utaacha mali zako. Ndugu yangu utakufa, ndugu yangu, sote tutakufa na vyote tutaviacha. Na hii dunia tunayokumbatia nayo pia tutakuja tutaiacha, lakini pia tutakwenda kuulizwa kuhusiana na suala zima la umauti wetu. Sote tutakufa. Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa utukufu wake na kwa sharafu yake na kwa baraka ya ndani ya siku hii tukufu Yaumul Jumua, Mwenyezi Mungu atupe tanabahi ya kukumbuka suala zima la kufa, na linapotutokea jambo hilo tupate mazingatio yaliyokuwa makubwa ya kukumbuka kuhusiana na suala zima kwamba sote tutakufa. Haijalishi ni nani, haijalishi una nini, haijalishi umekuwa nani, haijalishi ulifanya kitu gani, wewe naye pia utakufa. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi, njia ambayo ya kupenda kuukumbuka umauti, ili tuweze kufanikiwa katika ulimwengu tuliokuwa nao wa dunia, lakini pia na ulimwengu wa akhera ambao tunataraji kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.